أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. يقول مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وأنا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake, ametuwezesha sisi wachache kati ya wengi kuweza kukutana katika jilsa kama hii, jilsa ya kheri, jilsa ambayo ina malengo ya kutengeneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni kikao ambacho kina malengo ya kuzilea nyoyo zetu ili tuweze kufika salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wengi ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki hiyo ya kuwepo mahala kama hapa. Kuna watu ambao hivi sasa wapo ICU wanapumulia mipira. Kuna watu ukienda Sewahaji, ukienda Mwaisela, ukienda hapo Amana, saizi wapo kwenye hali mbaya sana. Mwenyezi Mungu hakuwapa hiyo neema na fursa ya kuwepo mahala kama hapa. Kuna watu ambao muda huu tunavyozungumza Mwenyezi Mungu ndio anachukua roho zao, na kuna watu muda huu tunavyozungumza ndio wanapelekwa katika makaburi, wanakwenda kuzikwa. Sisi tuliopata bahati ya kuwepo kwenye kikao kama hiki, tunadhani tumemfanyia jambo gani zuri Mwenyezi Mungu mpaka akatuteua kati ya hao wengi, sisi tukaweza kupata fursa ya kukaa mahala kama hapa. Tumemfanyia jambo gani zuri Mwenyezi Mungu? Kwa ucha Mungu gani ama kwa kheri gani tunayoifanya mpaka Mwenyezi Mungu ametuchagua akatuweka mahala kama hapa tukiwa na afya, tukiwa wazima? Lau kama tungejua thamani na neema hii ya kukaa mahala kama hapa, ukapata fursa ya kwenda kumuuliza mtu ambaye yuko Mwaisela, yuko Sewahaji saizi kwamba kitu gani anatamani, angekwambia anatamani kitu kinaitwa afya. Walau na yeye aje akae mahala kama hapa, asikie maneno ya Mungu, akuze imani yake, lakini Mwenyezi Mungu amempa mtihani kama ule. Kwa hiyo sisi kuwepo mahala kama hapa, kwanza ni taufiki ya Allah ametaka, lakini pia ni jambo la kumshukuru Allah kwamba ametupa neema hii. Ni neema kubwa sana tumegiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Lau kama mtahesabu neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa juu yenu, kamwe hamwezi kudhibiti hesabu yake. Miongoni mwa neema tulizogewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kuweza kukaa katika jilsa kama hii ya kheri. Muda huu pengine ungekuwa nyumbani, sasa hivi ushaongea mambo mengi ya ajabu. Kuna umbea mwingi ushapiga, kuna habari nyingi zishakupita, kuna dhambi nyingi ushafanya. Lakini tazama muda ambao zangu umekaa hapa mpaka muda huu unapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Allah kwa neema hii ya sisi wachache kuteuliwa kuweza kukaa katika jilsa kama hii. Na siku zote mimi ninawaambia waliokuwa nje ni wengi zaidi kulikoni sisi tuliokuwa ndani. Waliokuwa nje kuna wanawake wengi zaidi kulikoni sisi ambao tuliokuwa ndani. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba mbona sisi ni wachache, waliokuwa nje ni wengi, wale wengi watatushinda. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna makundi mangapi ambayo ni madogo yaliweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa kwa msaada wa Allah. Kwa hiyo inawezekana kwa uchache wetu huu tukaweza kuleta impact, kuleta mabadiliko katika jamii na katika Uislamu, japokuwa tunajiona ni wachache. Na pengine waliokuwa nje ni wengi, lakini wale wengi wakawa hawana faida na wale wachache wakawa wana faida katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliwahi kutoa kisa kimoja mahala nikawaambia kwamba katika vita ya Badri ambapo ilipiganwa katika mwezi 17, vita ya kwanza Waislamu wanapigana ilikuwa ni vita ya Badri katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Katika vita ya Badri Waislamu walikuwa ni wachache 300 na lakini makafiri walikuwa 1200 na kidogo, Waislamu walikuwa 300 na. Lakini ajabu ni kwamba Waislamu walishinda kwenye ile vita. Waislamu ni wachache lakini bado walishinda. Kwa nini walishinda? Ni kwa sababu waligewa msaada na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume katika moja ya miujiza aliyoifanya katika vita ile ilikuwa anamwaga mchanga kuwamwagia makafiri. Ule mchanga ukawa ni silaha, makafiri wakawa wanakufa kwa mchanga tu. Mwenyezi Mungu akawa anaelezea tukio lile kwamba mtume kwamba hukutupa wewe ule mchanga, isipokuwa Allah ndo alikuwa anatupa ule mchanga. Yani maana yake ni nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa Waislamu walikuwa ni wachache. Kwa hiyo msijihisi wanyonge kuona kwamba waliokuwa nje ni wengi, sisi tuliokuwa ndani ni wachache. Sisi inaweza kuwa sababu ya kupatikana nusra katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuombe Allah kama alivyotukusanya kwa dhiki na tabu hii ya joto, basi akatukusanye pamoja na Bwana Mtume Muhammad peponi. Mada yetu ni sifa ya mwanamke mcha Mungu. Hii ndiyo mada ya muhadhara ambao nimepangiwa kuweza kutoa mbele yenu, na ni mada muhimu sana, na nitaizungumza kwa dakika chache sana, na ni mada ambayo ni very sensitive, very very crucial. Ni mada muhimu sana kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao malengo yake ni kuweza kufikia katika daraja la uchamungu. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia sifa za mwanamke mcha Mungu ili mwanamke aweze kujipima kile kiwango chake cha uchamungu ameweza kukifikia kama Mwenyezi Mungu alivyotaka au hakuweza kufikia. Kwa sababu tunafunga kweli, lakini suali la kujiuliza, yale malengo ya funga tunayafikia? Kwa sababu funga sio kujizuia na kula na kunywa peke yake. Funga ina malengo maalum. Malengo ya funga ni kuweza kufikia kwenye daraja ya uchamungu. Sasa suali langu ni kwamba je, tunafikia katika ile daraja ya uchamungu ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia tuweze kuifikia? Ni lazima mtu uweze kuzijua sifa za mwanamke mcha Mungu. Ukishazijua hizi, inakuwa ni kipimo cha kuweza kujipima, kujiangalia mwenyewe katika nafsi yako kwamba mimi nimefikia katika daraja hii.
Na Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Tuliokuwepo hapa, mama zangu na dada zangu, kila mtu anajijua mwenyewe katika nafsi yake. Kila mtu anajijua mwenyewe katika nafsi yake. Walau alqa maadhira, labda tu utengeneze vijisababu sababu, lakini unajijua. Yani kama una kijigonjwa chako kinakusumbua pengine cha kudhulumu wenzio kwenye upatu, unajijua. Kama una kigonjwa chako pengine cha uzinifu, unakijua. Una kigonjwa chako cha uchawi, unajua. Wausudu wenzio, yani balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anajijua mwenyewe katika nafsi yake kwamba ana kigonjwa cha aina gani kinamsumbua katika nafsi yake. Sasa ni vizuri kuweza kujua sifa za uchamungu ili ujipime mwenyewe katika nafsi yako unavyojiona, mimi nimefikia katika daraja Mwenyezi Mungu anayoitaka ya uchamungu. Wanawake waliopita walifikia kwenye kiwango hiko cha uchamungu kiasi ambacho walimuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumpenda mpaka wakawa wako tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya Mtume. Wale wanawake waliopita walimpenda Mtume kiasi ambacho walikuwa wapo tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya Mtume abakie kwa hai. Kwenye historia katika vita vya Uhud, kabla sijaingia katika maudhui, katika vita vya Uhud ambapo ni vita vya pili Waislamu, mwaka wa tatu Waislamu wanapigana vita vya Uhud. Vita ile Waislamu walipigwa sana, kwa sababu Mtume aliyeka maelekezo, aliwapanga baadhi ya askari kwamba msishuke kwenye mlima mpaka mimi nitakapowaambia mshuke. Baada ya Waislamu kupigana katika ile vita, wale waliopangwa kwenye mlima na wakapewa maelekezo wasishuke, walipoona wenzao wameshinda katika vita, wanagombea ngawira, na wao wakatoka kwenye mlima wakashuka kuja pale. Walivyoshuka wale makafiri, wakati wanakimbia, wakawaona wale walinzi wa juu wameshuka, wakajua tena hakuna ulinzi kule juu, wakaja wakawazingira Waislamu, Mtume akiwa yupo katikati, Waislamu wakapigwa sana katika vita vya Uhud. Bali ikafikia mahala, ndio vita ambayo Mtume, ulama wanasema meno yake yalivunjika, yale ya mbele, meno yake ya mbele yalivunjika, rubaia, yale meno ya mbele yale manne makubwa. Inasemekana Mtume alifariki hali ya kuwa meno yake baadhi yamevunjika, wengine wakisema jino lake moja limetoka. Ilikuwa ni katika vita vya Uhud. Bali Mtume alipigwa mpaka akapoteza fahamu katika uwanja wa vita, na zikavuja habari, zikaenezwa habari kwamba Mtume ameuawa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, akifa au akiuawa mtarudi nyuma ya visigino vyenu? Mtarudi kwenye ukafiri kwa sababu mtume amekufa? Mwenyezi Mungu aya hii alikuwa anaelezea tukio katika vita vya Uhud, baada ya kuzuka taarifa kwamba mtume amekufa, kuna baadhi ya masahaba wakartadi, wakatoka kwenye Uislamu. Baada ya kusikia kuwa mtume amekufa katika vita vya Uhud, baadhi ya masahaba wakarudi katika ukafiri. Ndio Mwenyezi Mungu anakuja kuwauliza, je, mtume akifa au akiuawa mtarudi nyuma ya visigino vyenu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa hai maisha yake yote kwenye ulimwengu. Ndio mtu mmoja aliwahi kusema, lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyan wa baqiya. Lau kama dunia ingelikuwa inadumu na vitu vyake, basi mtume angekuwa hai mpaka leo. Lakini kwa kuwa mtume amefariki, maana yake hakuna mwanadamu anaweza kubakia kuwa hai, sote tutaondoka katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu anawauliza masahaba kwamba ikiwa mtume amekufa au ameuawa, je, mtarudi nyuma visigino vyenu? Ni kwa sababu mtume alipigwa sana katika vita vya Uhud. Sasa wakati mtume yupo chini amezimia, habari zikawafikia watu kwamba mtume amekufa. Akatoka mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Bintu Qais.
Yule mwanamke akawa anatoka mbio kuelekea katika uwanja wa vita. Amesikia habari kwamba mtume amefariki, akawa anatoka mbio kwenda katika uwanja wa vita kwa lengo la kwenda kumuhami na kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tunatambua sisi katika sheria ya Kiislamu mwanamke huwa haendi vitani, mwanamke huwa haendi kupigana katika uwanja wa vita, lakini Bintu Qais akatoka mbio akawa anakwenda katika uwanja wa vita kwa lengo la kwenda kuhakikisha kama kweli mtume amefariki, lakini pia kwa lengo la kwenda kumhami na kumtetea mtume. Wakati anakwenda njiani, Bintu Qais akakutana na kundi la masahaba linarudi mbio, wanakimbia katika uwanja wa vita. Yule mama anawauliza, ma faala Rasulullah, mtume hali yake ipoje katika uwanja wa vita? Wale masahaba wanamjibu yule mama, wanamwambia mumeo ameuawa katika uwanja wa vita. Yule mwanamke anawajibu wale masahaba waliokuwa wanakimbia katika vita, anawaambia uridu an a'rifa kaifa halu rasulillah, mimi ninachotaka kujua sio habari ya baba yangu, mme wangu ameuawa katika vita, ninachotaka kujua vipi hali ya Mtume Muhammad. Yule mama akaendelea kwenda mbele, kundi la kwanza akaliacha likawa linaendelea kukimbia. Akakutana na kundi la pili mbele, akawauliza tena swali lile lile, ma faala Rasulullah, mtume imekuwaje katika uwanja wa vita? Wale masahaba wakamjibu wakamwambia, kaka yako ameuawa katika uwanja wa vita. Mwanamke jibu lake lilikuwa ni moja tu, kwamba uridu an a'rifa kaifa halu rasulillah, mimi ninachotaka kujua vipi hali ya mtume, achana na habari ya kuuawa kwa kakaangu. Yule mwanamke akatoka tena akaelekea mbele. Habari ya kwanza ilikuwa ni kuuawa kwa baba yake mzazi. Kundi la pili anamwambia kaka yako ameuawa. Kundi la tatu anakwenda kuwauliza vipi mtume imekuwaje katika vita? Wanamwambia mume wako kauawa katika uwanja wa vita. Yule mwanamke akawaambia, ninachotaka kujua vipi hali ya Mtume Muhammad. Tazameni kiwango cha imani cha wanawake wale waliokuwa wacha Mungu, ili na sisi tujipime kwenye kiwango hiko cha uchamungu. Yani mtu hajali mume wake kama kauawa, kaka yake kauawa, baba yake kauawa, anachotaka kujua vipi hali ya Mtume Muhammad. Yule mwanamke akafika mpaka kwenye uwanja wa vita. Alivyofika katika uwanja wa vita, akaanza kuangalia maiti zilizokuwa zimeanguka za Waislamu, akaanza kupekua, lengo lake kutazama pengine ataona uso wa mtume upo chini umeanguka. Wakati anapekua anapekua, mara ghafla akamuona mtume yuko mbele yake, amekuja hali ya kuwa uso wake unavuja damu, nguo zake zimelowana damu. Mtume anamuuliza kitu gani kimemleta katika uwanja wa vita? Yule mwanamama akamwambia, shauku yangu ilikuwa ni kutaka kujua kama uko hai au umekufa. Mtume akamwambia, mimi niko hai. Jawabu la yule mama akamwambia, kullu musibatin ba'daka jalal ya Rasulullah, msiba wowote utakaokuja baada yako ni mwepesi isipokuwa msiba wako wewe Bwana Mtume Muhammad. Msiba wowote utakaotokea duniani hapa, uwe wa mme wangu, wa mwanangu, wa babangu mzazi, wa yeyote, msiba huo ni mwepesi isipokuwa msiba wako wewe Mtume. Siku utakayokufa utakuwa ndio msiba mkubwa. Yule mwanamama anageuza anarudi zake baada ya kuhakikisha kuona kuwa mtume yuko hai. Hiki ndio kiwango cha wanamama waliopita, namna gani walivyokuwa na uchamungu juu ya kumpenda Allah pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tujipimeni kiwango chetu cha uchamungu katika kumpenda mtume katika hali kama hiyo. Mapenzi yetu kwa mtume yapoje? Mapenzi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala yapoje? Kuna mwanamke mmoja huwa anapenda kumpigia mfano, anaitwa Rabiat al-Adawiya. Ni mwanamke aliishi katika nchi ya Iraki miaka hiyo, aliishi zama moja na al-Imamu Sufyani Thauri. Alikuwa ni binti mdogo sana wa miaka 26 27.
Ulama wanatuambia Rabiat al-Adawiya alikuwa anaswali rakaa 100 za sunna kwa siku. Rabiat al-Adawiya alikuwa anasali rakaa 100 kwa siku. Ilifika mahala Al-Imamu Sufyani Thauri, kwa namna alivyokuwa mcha Mungu yule mwanamke, kwa namna alivyokuwa mcha Mungu yule mwanamke, ilifika mahala Al-Imamu Sufyani Thauri akaenda kumuuliza kwamba imani yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipoje? Mbona unafanya ibada sana? Rabiat al-Adawiya akamjibu Al-Imamu Sufyani Thauri kwamba mimi sifanye ibada kwa sababu naogopa moto wa Allah, au sifanye ibada kwa sababu ninataka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia abatuhu hubban wa shauqan ilayhi, mimi namwabudu Allah kwa sababu ninampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ninafanya ibada sana. Kwa hiyo ilikuwa inafikia mahala zile sunna zake anazosali ilikuwa kila mmoja anashangaa ni kwa kiwango gani alivyokuwa mcha Mungu ule mwanamke. Tujipime wenyewe kwenye kiwango chetu cha ucha Mungu juu ya ibada yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipoje. Hawa ni mfano wa baadhi tu wa wanawake waliopita kiwango chao cha ucha Mungu kilikuwa hivi. Bali siwaambii, kuna baadhi ya wanawake katika historia ya Uislamu ukisoma waliingia mstari wa mbele kwenda kupigana katika vita. Kuna mwanamke alikuwa akiitwa Ummu Sulaim, ni mwanamke ambaye alikuwa akiingia front line kwenda kupambana katika uwanja wa vita. Katika vita vya Uhud, baada ya Waislamu kupigwa na baadhi ya masahaba kukimbia, Ummu Sulaim ni mwanamke aliyeshika mshale, ni mwanamke aliyeshika panga kuingia katika uwanja wa vita kwenda kupigana dhidi ya makafiri kumhami Bwana Mtume Muhammad. Wanawake walikuwa hawaruhusiwi kuingia vitani kupigana, lakini Ummu Sulaim alichukua panga akaingia vitani na akaenda kupambana na makafiri. Na ulama wanasema alipambana mpaka ikaonekana jilbab, juba lake alilokuwa amevaa lilikuwa limetapakaa damu, kwa namna ambavyo alivyokuwa anapambana kumhami na kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Hiki ndio kiwango cha wanawake wacha Mungu waliopita juu ya kumhami na kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Dada zangu na mama zangu, dini ya Uislamu haiwezi kusimama ikiwa watakosekana wanawake waliokuwa wacha Mungu. Dini ya Uislamu haiwezi kupiga hatua ikiwa watakosekana wanawake wacha Mungu. Jamii haiwezi kutengemaa ikiwa watakosekana wanawake wacha Mungu. Wanaume hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yao ya duniani na akhera ikiwa watakosekana wanawake wacha Mungu. Mtu mmoja aliwahi kusema, behind every successful man there is a strong woman. Kila mwanamume unayemuona amefanikiwa kwenye jambo lolote, nyuma yake kuna mwanamke aliyekuwa sawasawa aliyemsapoti. Yaani ukiona mtu mwanamume amekuwa sawasawa, ana tabia njema, mcha Mungu, ametajirika, ana elimu, ana chochote kwenye maisha yake, amefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke aliyekuwa sawasawa. Ndio maana unaona Mtume alifanikiwa kwenye kila jambo kwa sababu nyuma yake alikuwa na Mama Khadija, ni mwanamke aliyekuwa mcha Mungu wa sawasawa. Mtume alifanikiwa kwenye nyanja ya dini, kwenye nyanja ya kiuchumi, ni kwa sababu nyuma yake kulikuwa na mwanamke strong, kulikuwa na mwanamke wa sawasawa. Bali ilifikia hatua Mtume alikuwa anajua mahala ambapo anaweza kupata relief, moyo wake unaweza ukatulia, sehemu ambapo anajua mimi nikienda naweza nikaliwazwa, naweza nikapata maneno ya kunirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa anajua hakuna mahala isipokuwa kwa Mama Khadija. Ndio maana hata ilipofikia mahala alipotokewa na Jibril kwa mara ya kwanza, alikuja kwenye umbile la kimalaika Mtume, alikuja kwenye umbile la kutisha na akawa anamfundisha Mtume Qur'an. Mtume ile hali ikamtisha, akatoka akarudi kwa Mama Khadija, hakuenda mahala kwengine popote. Alipofika kwa Mama Khadija, zammiluni zammiluni, nifunike nifunike. Mama Khadija anamfunika Bwana Mtume Muhammad, Anamliwaza kwa maneno Mtume, anamrejesha katika imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alijua hakuna mahala ninapoweza kwenda kupata utulivu, hakuna mahala ambapo naweza kwenda kufarijiwa isipokuwa nirudi kwa mke wangu nyumbani. Ndio maana mnaona Mtume alifanikiwa. Lau kama wakeze Mtume wasingekuwa wacha Mungu, lau kama wakeze Mtume wasingekuwa sawasawa, Mtume asingefanikiwa. Lakini wakeze Mtume walikuwa ni wanawake wa sawasawa, walikuwa ni wanawake wacha Mungu. Ndio maana mnaona leo Mtume amefanikiwa mpaka dini imekufikia wewe na mimi. Na ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu ni lazima wapatikane wanawake waliokuwa wacha Mungu. Sio wanawake ili mradi wanawake, lazima wapatikane wanawake wacha Mungu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni zipi sifa za mwanamke mcha Mungu? Sayyiduna Ali karramallahu wajha aliwahi kwenda kuulizwa siku moja na mtu, mattaqwa, ucha Mungu ni kitu gani? Ucha Mungu ni kitu gani? Aliulizwa. Sayyiduna Ali jibu lake akawaambia, alkhawfu minal jalil. Ucha Mungu maana yake ni kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona unamhofia Mwenyezi Mungu, ujue wewe una hofu, wewe ni mcha Mungu. Hofu maana yake kwenye kila ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza wewe uendi kule, isipokuwa kwenye kila ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisha wewe ndio unakwenda kule. Wewe una hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujipime katika eneo hilo. Ukitaka kumjua mwanamke mcha Mungu, mtazame katika eneo la kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Mtume, waambie wake zako na wanawake wengine na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu wafunike shungi zao, kwa kufanya hivyo hawatoudhiwa na watu wengine. Maneno haya anayatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume. Jipime katika eneo hilo. Je, una hofu na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha? Mwenyezi Mungu ameamrisha mwanamke wa Kiislamu aweze kujistiri. Je, wewe unahofia kauli ya Mwenyezi Mungu aliyoileta kwa Mtume? Je, unavyojiona unajistiri? Jipime eneo hilo, hofu yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kuna baadhi ya wakati mwanamke anaweza akadhani akiambiwa kujistiri kama vile ameonewa, lakini mwanamke aliyekuwa mcha Mungu anajua aliyetoa amri hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu akishakuwa mcha Mungu anakuwa haoni tabu kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal muhibba lilmuhibbi muti'i, ukimpenda mtu unakuwa mtiifu kwake, na ukimpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa hauoni dhiki wewe kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hauwezi kumpenda Allah isipokuwa lazima uwe mcha Mungu. Wacha Mungu ndio wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwapeni kisa kifupi. Siku moja Musa alayhi salamu alikuwa anajifanya yeye ni mcha Mungu kushinda watu wote. Musa alikuwa ni kalimullah, alikuwa ni mtu ambaye anaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima. Musa alikuwa anakwenda kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano mimi ninavyozungumza na nyinyi. Sasa siku moja Musa akajiita yeye ni mcha Mungu sana, anampenda Allah kuliko mtu mwingine. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe katika imani na ucha Mungu bado yuko mtu mmoja mahala fulani, huyo mtu ni mcha Mungu anakushinda wewe na ana mapenzi na mimi, hakuna mfano wake. Musa akasema haiwezekani. Akamwambia nenda mahala fulani kwenye mlima, chini ya mlima kuna pango. Kwenye lile pango utamkuta yupo mtu mmoja ambaye huyo mpelekee maelekezo, mwambie Allah amenituma, nahitaji nyama ya paja. Musa akatoka akaenda kwenye ule mlima, chini kuna pango, akaenda akamkuta yuko mwanaume mmoja anafanya adhkari za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyofika akamwambia, bwana, nimeagizwa, Mwenyezi Mungu amenituma, anahitaji nyama ya paja. Yule bwana akamuuliza, aliyekutuma nani? Mwenyezi Mungu. Yule bwana akachukua kisu akakata nyama yake ya paja, anampa Musa alayhi salam. Musa akashtuka, Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, sikukwambia wewe kwamba kuna watu wanaucha Mungu ambao wamekushinda wewe? Kwa nini? Innal muhibba lilmuhibbi mutii. Yani mtu akiwa mcha Mungu akisikia jambo kasema Mungu, no doubt, wala hatii mashaka, ila yeye atatekeleza kwa kuwa amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Jipime katika eneo hilo, hofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipoje? Hofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipoje? Ukijipima kwenye eneo hilo, je, hauchukui waume za watu? Jipime kwenye eneo hilo, hofu yako kwa Allah, kwamba kila unachokifanya, kwamba huyu mume wa mtu mimi namchukua, Allah anani, una hofu katika hilo? Jipime katika eneo hilo. Ukijiona unayafanya hayo na hauna hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujafikia kwenye kiwango cha mwanamke anayeitwa mcha Mungu. Mwanamke mcha Mungu ni yule ambaye anamhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anaridhika na ugavi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Niwapeni kisa kidogo, huwa napenda sana kukisimulia kisa hiki. Kwenda kutembea kwenye majumba ya kifahari. Walivyofika kule, yule bwana akaulizwa na rafiki yake, hivi tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia wenzetu riziki ya majumba mazuri kama haya? Yaani ni sawasawa wewe mwanamke mwenzio ana nyumba, ana maisha mazuri na mme wake wana gari, wewe ukaanza hivi tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia wenzetu riziki kama hizi? Sasa yule bwana akaulizwa na rafiki yake, hivi tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia wenzetu majumba mazuri kama haya? Tulikuwa wapi riziki hizi wakati zinagaiwa na Mungu? Yule bwana akamtazama rafiki yake, kisha akamchukua akampeleka hospitalini, yaani mfano wake kama waende Amana pale, kisha akamuingiza ICU. Alivyoingia kule akamuuliza, hivi tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia hawa magonjwa? Tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia hawa magonjwa? Aridha bil qalil, ucha Mungu ni kuridhika na kile ambacho kidogo Mwenyezi Mungu alichokupa. Inawezekana ukamuona mtu pengine ana nyumba na mme wake, ukaona wana gari, lakini pengine kuna mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ambayo wewe hakukupa. Wallahi, inawezekana kuna mitihani wale wanayo, lau kama Mwenyezi Mungu angekufunulia mitihani waliokuwa nayo, ungenyanyua mikono ukasema alhamdulillah. Ila kwa kuwa watu wengi hawana ucha Mungu, wanaamini kwamba kwenye kile kidogo wameonewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hawezi kukuonea kwenye kila jambo. Kwa hiyo ukiridhika na kile Mwenyezi Mungu alichokupa, tambua ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Jipime mwenyewe kwenye nafsi yako. Mwanamke mcha Mungu ni yule ambaye anaridhika na hali yake bila ya kumtazama mwenzie, jirani yake, mpangaji mwenzie, kwamba ana maisha mazuri, anakula nini, anakula nini. Usimtazame yule, tazama hali yako, kisha mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nikirudie kisa kimoja, wanapenda sana kukipiga. Alitokea mwanamke, alitokea mlemavu mmoja, alikuwa hana mikono miwili, hana miguu miwili, na alikuwa hana macho mawili. Mlemavu. Ni kisa ambacho ni qissatun waqia, ni kisa cha kweli. Mlemavu ambaye alikuwa hana mikono miwili, hana miguu miwili na hana macho mawili. Hebu vuta picha, alikuwa ni mlemavu wa aina gani? Ukienda Kariakoo, mtaa wa Tandamti, yuko mlemavu pale, hana mikono miwili, imekatika hapa kwenye mabega na miguu yake imekatika kwenye mapaja, yuko pale Tandamti. Kwa wanaomfahamu wakimuona huwa wanamshangaa kwa sababu akitembea huwa anabinuka binuka hivi. Yupo Kariakoo anabinuka binuka, hana miguu hana mikono, kwa hiyo anabinuka binuka hivi, yuko Kariakoo. Sasa huyu yeye alikuwa hana miguu miwili, mikono miwili na macho mawili, huyu alikuwa hana. Siku moja asubuhi akawa anatoka ule mlemavu, akawa anakwenda mahala. Sasa namna alivyokuwa anatembea, alikuwa akitembea kama nyoka, anabiringita hivi kama nyoka.
Mtu mmoja akawa amemuona huyu mlemavu anakwenda wapi, akawa anashangaa hali ya kuwa ni kipofu. Kumbe yule mlemavu asubuhi kaamka, kuna sehemu kuna kijimto, ndo akawa anakwenda kwenda kutoa matongotongo. Sasa anakwenda kutoa matongotongo vipi na mikono ana? Yule bwana akaanza kumfuatilia, akamfuatilia yule mlemavu, akafika sehemu kuna kijisima, kisima kidogo dogo. Alivyofika pale, kumbe amezoea, ndo njia yake kila siku anapita, kwa hiyo ameikariri. Akifika pale anaingiza uso wake kwenye kile kisima kidogodogo, anafanya hivi uso wake, kisha anatoa, anaingiza uso wake kisha anatoa. Kumbe pale ndo anatoa matongotongo. Yule mlemavu kafanya hivyo, alipomaliza akasema alhamdulillah. Akasemaje? Alhamdulillah. Yule bwana aliyekuwa anamfuatilia akastaajabu kwamba yule bwana hana mikono miwili, hana miguu miwili, hana macho mawili, kwa nini anamshukuru Mwenyezi Mungu? Ikabidi akamfuata kwenda kumuuliza, ndugu yangu, hebu niambie, kwa kitu gani unachomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe na ulemavu huo uliogewa, kwa kitu gani mpaka unasema alhamdulillah? Yule mlemavu akamwambia, idh atlaqa liya lisanan shakiran wa qalban dhakira, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniachia ulimi wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ameniachia na moyo wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisanan shakira afwan wa qalban dhakira, kwa kuniachia ulimi wenye kumshukuru, ulimi wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ulimi ambao unamtaja Mwenyezi Mungu na moyo unaomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una vingapi Mwenyezi Mungu alivyokupa? Unaridhika na ugavi wa Mwenyezi Mungu ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ulichonipa nashukuru. Wacha Mungu wana kawaida ya kushukuru na kuridhika kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewapa. Jipime kwenye eneo hilo, unaridhika na mpango wa Mungu? Unaridhika na namna Mwenyezi Mungu anavyokupa, alivyokugaia? Au unafanya husda kwa mwenzio? Ukijiona una hasadi kwenye moyo wako wa kila alichopewa mwenzio, tambua ya kwamba hujafikia kwenye kiwango cha ucha Mungu. Jambo la tatu, Sayyiduna Ali akasema ucha Mungu ni kufanya istidad, wal istidadu liyaumi rahil, kufanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nikae kidogo niwaambieni kitu. Mcha Mungu ni yule ambaye maisha yake yote anaishi hali ya kuwa anajua kuna safari anaelekea kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jipime kwenye eneo hili, we maisha yako unavyoishi, au ndio we unakwenda kwenye usiku wa keki kwenda kusasambua, ukiamini kwamba we utaishi milele hapa duniani, unakwenda kumwaga razi, watu wanakurekodi video wanakwenda kuweka kwenye mtandao. Au ndio wewe unakwenda kuwadhulumu wenzio kwenye upatu, unakwenda kutunza kwenye vigoma vya Uruguay, kwenye mabenibati, ili watu wakusifie. Yani ukiamini hapa duniani we utambe, watu wakusifie, utaishi milele. Yani unaishi kwenye maisha ya aina gani? Unaamini kwamba kuna siku utakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unaishije? Nyinyi wanawake wa Kiislamu ni mashahidi hali ilivyo hivi sasa, namna gani wanawake wa Kiislamu wanavyokwenda kusasambua, mtu anapanda kwenye meza anasasambua. Namna gani wanawake wa Kiislamu wamekuwa wana urafiki na mashoga, watoto wa kiume ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile. Nyinyi ni mashahidi wanawake wa Kiislamu. Imefikia katika hali hiyo, mtu ana shughuli yake anaalika mashoga 40 30. Yaani kama kuna watu 100 kawaalika, 60 watakuwa ni mashoga, watoto wa kiume wanaoingiliwa kinyume na maumbile, 40 watakuwa ndo wanawake wenzie. Yaani mwanamke wa Kiislamu ana urafiki na watoto wa kiume wanaoingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo ndio hali ilipofikia katika majumba yetu ya Kiislamu. Yaani mtu hana matarajio kwamba siku moja atakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena imefikia mahala kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu marafiki zao ndio wamekuwa hao mashoga kulikoni wanawake wenzao.
Mimi huwa nafuatilia, naona hali ilivyokuwa mbaya katika majumba ya Kiislamu na katika shughuli za Kiislamu. Nyinyi ni mashahidi, iwe ni 40 ya mtoto, iwe kuna maulidi sijui, iwe kuna harusi sijui, kuna mtu ana birthday yake, si ndio huo usiku wa keki mnaitwa, sio kwenda kutunza nini. Yani ukienda kwenye zile shughuli kwenda kutazama, tena nyingine ni maulidi, anaita maulid, namtoa mwanangu, lakini wallahi ukienda pale utakuta mashoga wanatunza hivi. Mwanamke wa Kiislamu kawekwa mbele, anakuja anatunzwa na shoga, mtoto wa kiume anaingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo ndio hali, na mwanamke wa Kiislamu anafurahi, anaenjoy, hajui kwamba kuna siku atakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anafanya istidad akijua kama kuna siku, ipo siku isiyokuwa na jina. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi itakwenda kulipwa kwenye kile ambacho ilichokuwa imefanya katika mgongo wa ardhi. Kila nafsi itakwenda kulipwa, na Mwenyezi Mungu hatowadhulumu chochote ulichofanya katika mgongo huu wa ardhi. Uliwa entertain mashoga wakaja kwenye harusi yako, wewe ndio ulikuwa ndio organizer. Yani watu wakitaka mashoga, wakitaka watu ambao, yani wewe ndio organizer. Kuna wanawake wa Kiislamu hao ndio maorganizer, yani wanajulikana hao. Ukitaka shughuli yako waje mashoga wanaoingiliwa kinyume na maumbile, mfuate mwanamke fulani, ndio ana connection ya hao watu. Mwenyezi Mungu anasema utakwenda kulipwa, hatoacha dhulma, hatoacha jambo la aina yoyote, na hamtodhulumiwa. Tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hakika leo ni wenye kuulizwa. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Tutakwenda kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah na tutakwenda kuulizwa kwenye kila jambo. Tujipimeni kwenye eneo hilo kwamba ni namna gani tunafanya istidad kwa ajili ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mcha Mungu ni yule ambaye anafanya istidadi kwa ajili ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya mwisho ya mwanamke mcha Mungu, wal amalu bitanzil, ni yule ambaye anaifanyia kazi Qur'an. Madrasa hii imejengwa nzuri mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Leo wameni surprise, nimekuja hapa nimeshangaa, sijawahi kuona madrasa nzuri kama hii Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza tunaiona hii hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini tunategemea, tunatarajia kuwaona wanawake wa Kiislamu wakiwa wanakuja hapa kuifanyia kazi Qur'an, kujifunza Qur'an. Hivi mlivyokaa, tunategemea kuwaona mkiwa mnakuja kukifanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ni kuifanyia kazi Qur'an, yani maana yake kujifunza Qur'an na kuishi katika maisha ya Qur'an. Kwa hiyo jipimeni katika sifa hizi nne nilizowaambieni. Ukijiona umo katika sifa hizi nne, maana yake umefaulu katika ucha Mungu, na ukijiona haupo, Ramadhani ya mwaka huu iwe ni sababu ya kukufikisha katika sifa hizi za ucha Mungu. La mwisho ni mashukuru uongozi mzima kwa kunialika na kuja katika jilsa hii. Nimefurahi sana na sina la kuwalipa. Mtume anasema man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lah, aliyekufanyieni wema basi mlipeni, na mkikosa la kumlipa muombeni dua. Mimi na waombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala walonialika katika muhadhara huu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini pia na nyinyi vile vile Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa kuja kunisikiliza, na ninaamini insha Allah siku nyingine nitaalikwa tena. Nimependa hudhuri yenu, nimependa nishat mliokuwa nayo, hamasa mliokuwa nayo, yani I'm so excited. Wazungu wanasema yani niko nimehemewa kwa namna ambavyo nilivyowakuta nishati mliokuwa nayo. Dar es Salaam hii mimi natembea sana na nje ya Dar es Salaam sijaona sehemu ambayo kuna hamasa ya dini ya wakina mama kama hivi, sijaona. Namuomba Allah wadumishe na muombee dua hawa ambao wanasimamia majambo haya, insha Allah wazidi kuwaongoza katika kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru Sheikh wetu Sheikh Shabani Pembe, Sheikh ambaye kipindi hiki katika nchi yetu Unafanya kazi kubwa ya dini, lakini kubwa umekuwa mtu ambaye una trend sana katika mitandao ya kijamii. Ukifungua online yoyote, basi Sheikh Shabani Pembe lazima umuone. Ukina mama, kweli si kweli? Kwa hiyo inshallah kuja kwako live, Allah akubariki sana. Utaratibu wa mihadhara yetu, Sheikh akimaliza kusema tu inakuwa ni muda wa maswali. Nadhani maswali matatu, moja ambalo kuna watu nimekwambieni wanafuatilia online, yapo kama 10, lakini tumechagua swali hili moja, alafu mawili ni hapa ndani, mawili juu, mawili chini. Sheikh yupo kwa ajili yenu insha Allah. Sheikh, naomba nisome swali la kwanza ambalo la online. Kuna mama anauliza, anaitwa mama, kumtaja haipendezi, tuchukulie kwamba ni mama anauliza kwamba nini hukumu ya mwanamke aliyezaa na mwanamume asiyekuwa na mumewe? Yaani nini hukumu ya mwanamke ambaye yupo ndani ya ndoa lakini kazaa na mtu mwingine kachepuka, alafu akihakiki ile mimba sio ya mumewe, nini hukumu yake? Swali hilo kina mama mmeelewa? Kauliza huyo, yani mwanamke yupo ndani ya ndoa anaishi na mumewe, afu amechepuka, ametoka nje, amepata ujauzito ambao ujauzito huo sio wa mumewe, nini hukumu yake? Sheikh Shabani, karibu sana.
Swali hili zito sana kwa sababu ni swali ambalo limeathiri jamii kwa kiwango kikubwa sana, na kuna wanawake ambao wanaishi kwenye dhambi hizo zinawatesa kwenye mioyo yao mpaka leo, na kuna watu wamekufa hali ya kuwa katika mioyo yao wana vitu kama hivyo wanavyo, na ameshindwa ajui afanye nini. Kwa hiyo ni swali ambalo limeulizwa, kusema ukweli limetikisa moyo wangu, lakini najua changamoto hizo zipo katika maisha ya ndoa. Ni nini hukumu yake? Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mwanamke aliyekuwa katika ndoa akaenda akachepuka nje ya ndoa akapata ujauzito akauleta ndani ya ndoa bila yule mume wake kujua kwamba ule ujauzito sio wa kwake, yeye akiamini kuwa ni wa kwake yule mwanamume, kisheria huyu mtoto anakuwa ni mtoto wa huyu mwanamume. Kisheria huyu mtoto anakuwa ni mtoto wa huyu mwanamume, mumewe, yani anakuwa ni mtoto wake, kwa sababu huyu mtoto anakuwa yupo ndani ya ndoa. Nifahamu vizuri eh? Lakini itakapotokezea huyu mwanamume akajua kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, nimebambikiwa, lazima swala hili lifike katika mahakama ya kadhi. Likifika kwenye mahakama ya kadhi, kadhi atahitaji maelezo kutoka kwa yule mwanamke. Yule mwanamke akithibitisha hilo jambo kuwa ni kweli, yule mtoto sio wa yule mumewe, maana yake hapo itaingia kwenye hukumu ya li'ani. Yani maana yake ni kwamba yule baba itabidi yani yule mtoto amkane yule mtoto kuwa sio wa kwake. Itaingia hukumu kwenye li'ani, kwenye sheria inaitwa li'ani. Mwanamke akikiri kwamba huyu sio wa kwake na nini, itakuwa ni li'ani. Kwa hiyo baba itakuwa yule sio mwanawe kinasaba. Hiyo ndio hukumu yake katika sheria ya Kiislamu. Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa ndio umefanya jambo kama hilo, kisha ukakaa kimya, ukumwambia yule mume wako katika dhambi hiyo uliyoifanya, hukumu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana, isipokuwa ukitubia. Yani kinachoweza kukusaidia wewe ni kufanya toba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutubia toba iliyokuwa ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, nitoe kisa kidogo ili nikazie katika jawabu langu hili. Katika visa vya Banu Israil iliwahi kutokea mwanamke mmoja alizini na mwanaye mzazi wa kumzaa, na baada ya kuzini naye wakazaa, akapata mtoto, akapata ujauzito yule mwanamke.
Na kilichotokea ni kwamba ile ikawa ni siri baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna aliyekuwa anajua. Musa siku moja akawa anapita, yule mwanamama akamwambia, bwana, mimi nina jambo nimefanya, hebu nenda kwa Mwenyezi Mungu. Hakumwambia jambo gani, nenda kwa Mwenyezi Mungu kaniulizie nafasi yangu mbele ya Mwenyezi Mungu ipoje kwa dhambi niliyoifanya. Sikwambii huyu kachepuka kwa mume wake, huyu kazini na mwanae kapata ujauzito. Musa alipokwenda kule akamuuliza, bwana, baada ya kuongea naye, bwana, kuna mama mmoja ananiuliza hukumu yake ipoje kwa dhambi aliyoifanya au jambo alilokuwa nalo. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyo hana tatizo lolote kwangu na wala sina shida naye, yuko sehemu salama tu. Musa akarudi akampa bishara, bwana, Mwenyezi Mungu anasema hakuna shida yoyote baina yako wewe na yeye. Maana yule mama akasema haiwezekani, mimi nimezini na mwanangu. Mara ya pili akamwambia, hebu nenda kaniulizie tena. Alipokwenda kule Musa, bwana, mama anauliza, mwambie yuko salama, sina shida naye. Mara ya tatu yule mama akaona taa amini, akamwambie Musa, bwana, mimi nimezini na mwanangu kadha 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 kadha. Musa akaona alipotoka alipokwenda kwa Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia huyo mwanamke adhabu yake ni kubwa motoni, adhabu yake kubwa. Mwenyezi Mungu akauliza, imekuwaje mwanzo ulinijibu hivi, sasa hivi? Akama mwanzo alipofanya ile dhambi ilikuwa ni baina yangu mimi na yeye, lakini baadaye akaamua kuisema ile dhambi, kuiweka wazi, sasa imekuwa ni baina ya watu wengine nao kujua. Kwa hiyo adhabu yake itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya dhambi unaweza ukafanya, lakini kwa kuwa umefanya na umejua baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ikijulikana, ikija kwenye mahakama ya kadhi, hukumu yake kama ile nilokuambia. Lakini ikiwa unajua umefanya hivyo, fanya toba iliyokuwa ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na toba ina masharti yake. Kuna toba nyingine haiwezi kupokelewa na Allah ikiwa umedhulumu haki ya mtu. Ikiwa umedhulumu haki ya mtu, sharti umrudishie ile haki yake, ndio toba yako inakubalika. Sasa wewe umemfanyia ghushi mume wako katika ndoa, toba yako maana wewe umemkhini mume wako katika ndoa, umembambikia lile jambo sio lake. Na Mtume, man ghashana falaisa minna, mwenye kufanya ghushi sio katika sisi. Umefanya ghushi, umembambikia, umemdanganya. Sasa sharti yake sio kukaa kimya tu, sharti yake ili usamehewe na Allah umwambie ijulikane, sio kwamba kwa sababu nimefanya hii dhambi Mwenyezi Mungu kuna haki pale ya mtu, yani yule umedhulumu haki yake. Sasa ili ukubaliwe toba yako sharti ile juu. Sasa hii wanawake wengi wanakufa nacho hichi kitu. Wallahu wa rasulu a'lam. Inshallah.
Swali la pili, tunaomba utulivu. Swali la pili, usiku ukisahau kunuia inakuwaje ndani ya Ramadhani? Yaani mtu hujatia nia ya funga usiku umesahau, inakuwaje funga yako asubuhi?
Ibada yoyote nguzo yake ya kwanza ni nia. Ikiwa itakosekana nia, maana yake hakuna ibada. Innamal a'malu binniyat, amali yoyote inalipwa kutokana na nia. Kwa hiyo ikiwa haukuweka nia, maana yake hiyo ibada yako itakuwa haiwezi kukubaliwa. Lakini inawezekana muulizaji alikuwa anakusudia ile nawaitu sauma ghadin, ile kama tulivyozoea, pengine hakutamka ile, lakini yeye ana nia katika moyo wake kesho kufunga, lakini ile hakuitamka. Inawezekana pengine akawa anakusudia hivyo. Ikiwa hakutamka hiyo, lakini katika moyo wake anakusudia kufunga kesho, bado funga yake inakubaliwa. An-niyya mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni katika moyo. Inawezekana mtu akatamka mdomoni lakini moyoni hayupo, lakini mtu akawa moyoni ipo lakini hakutamka, yote inakubalika. Wallahu wa rasulu a'lam.
Swali lingine la tatu, ukiwa unaumwa mwezi wa Ramadhani, kutoa fidia lazima nitoe mwezi wa Ramadhani au mpaka ipite? Nimekosa kufunga kwa ajili ya maradhi, Je, fidia ni subiri Ramadhani ipite au inakuwaje?
Swali zuri. Ikiwa ana uwezo wa kutoa fidia ndani ya Ramadhan itakuwa ni aula, ni bora zaidi. Na ana maradhi, maana yake ni yale maradhi yasiyotarajiwa kupona, sio? Anaweza akatoa fidia ndani ya Ramadhani itakuwa ni aula. Lakini ikiwa atashindwa kutoa ndani ya Ramadhani, anaweza akatoa nje ya Ramadhani, kutoa kibaba kimoja kumpa maskini. Ikiwa ana uwezo ndani ya Ramadhani itakuwa ni aula, ni bora. Ikiwa kashindwa uwezo huo ndani ya Ramadhani, anaweza kutoa hata nje ya Ramadhani. Wallahu wa rasul a'lam.
Swali, mfano ukipewa pesa na mzazi mwenzio kwa ajili ya futari ikiwa hamjaoana, je, inaswihi? Tusicheke, ili darasa la kina mama na muhadhara wa kwenu, shekhe wa kwenu. Haya maswali muhimu sana, yapo kijamii. Mfano ukipewa pesa na mzazi mwenzio ambaye hamjaoana kwa ajili ya futari, je, inaswihi?
Unajua, tusimcheze shere Mwenyezi Mungu. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kuna watu wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anasema hawamkhadai Mwenyezi Mungu isipokuwa wanazihadaa wenyewe nafsi zao. Sasa kuna mtu hapa ana kimada wake au anajifanya mzazi mwenzangu, Ramadhani hii wametengana kidogo, lakini analetwa iftari. Ramadhani ikiisha wanakwenda kuendelea na maisha yao yale kama zamani. Hapa unamcheza shere Mwenyezi Mungu. Alafu ibada ili iweze kupokelewa na kile unachokitaka kwa Allah kiweze kukubalika, ni sharti kinywaji unachokunywa kiwe cha halali, chakula unachokula kiwe cha halali, mavazi unayovaa yawe ya halali. Yaani huwezi kuwa unafunga hali ya kuwa unaletewa futari na kimada. Manake hapo tafsiri nyepesi, tusifunike funike maneno kwamba tukatafuta lugha mzazi mwenzangu, yule ni kimada wako. Sasa unatakaje ibada yako ikubaliwe wakati unakula kwenye chumo ambalo sio la halali? Chakula kama chakula sio haramu, pesa kama sio pesa sio haramu. Maanake sije katafsirika kwamba Sheikh anasema pesa ni haramu au chakula haramu. Kwa sababu hata mtu anayeuza nguruwe pesa yake akikupa unaweza ukachukua. Usije ukasema kwa sababu unauza nguruwe pesa yako siitaki. Pesa sio haramu. Haramu ni kile kitendo chenyewe tu cha ule muuzaji wa nguruwe. Kwa hiyo hapa kinachofanya kuingie shubha ni ule muamala wenu mliokuwa baina yako wewe na yule mwanamume, kwamba nyinyi hapa mna jambo lenu, ndio maana yule anakuhudumia. Sasa huu muamala huu ambao unamfanya yule akuhudumie, huu ndio unaofanya ile kiwe cha haramu. Lakini otherwise chakula hakina uharamu, pesa hamna uharamu. Lakini ikiwa analeta labda kwa ajili ya mwanae, huduma ya mwanae, la shaka fi, hakuna shaka. Lakini kama analeta kwa ajili yako, mna mipango yenu hapo katikati, haifai. Wallahu wa rasulu a'lam.
Swali lingine, ukisilimu kisha ukarudi katika Ukristo, hukumu yake ipoje? Ukisilimu kisha ukarudi katika Ukristo, hukumu yake ipoje?
Kwa mujibu ya sheria ya Kiislamu, hukumu yake inakuwa ni kuuawa. Kama ingelikuwa tupo katika daulatul Islamia, katika dola ya Kiislamu, mtu ambaye kaingia katika Uislamu kisha akarudi katika ukafiri, kama ingelikuwa nchi inaongozwa katika sheria ya Kiislamu, hukumu yake inakuwa ni kuuawa. Hiyo ndio hukumu yake katika Uislamu. Lakini kwa sasa hivi ikiwa mtu ataingia katika Uislamu akarudi katika ukafiri, akaamua kurudi tena katika Uislamu, atakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli, na Mwenyezi Mungu inshallah anapokea. Lakini katika hukumu ya Uislamu ni kuuawa. Wallahu wa rasulu a'lam.
Swali la mwisho upande wa karatasi, mtapata maswali yenu live huko, swali moja na huko swali moja, wala nyie mtaongea kwenye maiki. Ni nini hukumu ya mtu aliyezaa na mume wa mtu? Ni nini hukumu ya mtu aliyezaa na mume wa mtu?
Tayib, katika sheria ya Kiislamu Kama ingelikuwa ni dola ya Kiislamu kwamba mtu amezini na mume wa mtu, hukumu yao ipo kisheria, ni kupigwa mijeledi. Lakini kama ikiwa yeye mwanamke ni mke wa mtu na yule mwanamume ni mume wa mtu, hukumu yao ni kuuawa, kupigwa mawe mpaka kufa. Tumeelewana? Ikiwa huyu mwanamke sio mke wa mtu, sawa, kaenda kuzini na mume wa mtu, hukumu yake ni mijeledi 100, anaingia kwenye hukumu ya zinaa, kupigwa ile hadi ya zinaa, ya uzinifu. Lakini ikiwa huyu mwanamke mke wa mtu na yule mume ni mume wa mtu, ikiwa kwenye dola ya Kiislamu wakikamatwa hao, hukumu yao ni kupigwa mawe mpaka kufa. Wallahu wa rasulu a'lam.
Nitoe nafasi moja upande huu. Maiki ni hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni nini madhara ya mlaji riba? Na huyo mlaji riba kile kipato chake anachokipata ndio anakinunulia futari katika mwezi huo wa Ramadhani. Ni nini madhara yake? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni Mama Kibano na swali lake la kisheria hii.
Hukumu ya mla riba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, dhambi ya riba ni bora kumwingilia mama yako mzazi kulikoni dhambi ya riba, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Yaani dhambi ya kumwingilia mama yako mzazi ni nyepesi kulikoni dhambi ya kula riba. Hiyo ndiyo hukumu katika Uislamu. Yaani dhambi yake ni kubwa kulikoni kumwingilia mama yako mzazi au kutembea na baba yako mzazi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Ndio unaona hapo ubaya wa riba ni kwa kiwango gani. Na mtu ambaye anakula futari yake lakini kwa kipato cha riba anakula, kile chakula chake kinakuwa ni haramu. Kipato au futari iliyotokana na pesa ya riba, kile kipato au ile futari inakuwa ni futari ya haramu, kwa sababu imetokana na source au masadiri, vyanzo vya haramu. Kwa hiyo futari yake inakuwa ni ya haramu. Wallahu wa rasulu a'lam.
Kwanza kabisa Shekhe, tunakushukuru kwa kutupeleka maabara leo. Umekwenda kufanya research ya nafsi zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Swali langu, na mtoto wangu ambaye ameolewa, mume wake ana wake watatu, lakini anaweza kukaa kwa mwanangu miezi 6 kabla hajaenda kwa wake wenzie yule mume. Na akijaribu kumwambia mume wake aende kwa wake wenzake, yule mume anamwambia ugomvi wa mimi na wake zangu huwezi, niache kama nilivyo. Na kule haendi na anabaki kwa mwanangu miezi 6 5, akienda kule siku moja, akija kwa mwanangu miezi 6 5, akienda kule siku 2, miezi 6 5 kwa mwanangu. Sasa anauliza, je, ni nini hukumu yake huyu mwanangu wa kike?
Makonde mwanangu. Mzaramo ndo maana. Unajua godoro ambalo hujalalia huwezi kujua kunguni wake. Kwanza nianzie hapo. Godoro ambalo hujalalia huwezi kujua kunguni wake. Huwezi jua yule anapitia yepi kule na vitu gani anapitia. Kwanza hafanyi uadilifu. Tukija kwenye hukumu ya Uislamu, kukaa miezi 6 kwa mke mmoja hali ya kuwa una wake wengine huku ambao wana haki zao za msingi wanatakiwa wazipate, huko ni kuto kufanya uadilifu. Kwa hiyo ukija kwenye hukumu ya Uislamu, huyu anapata dhambi kwa kuto kuwatekelezea wale haki zao, anawadhulumu wale, anawadhulumu, na dhulma katika Uislamu haifai. Kwa hiyo anapata dhambi kwa kuwadhulumu wale haki zao. Hii moja katika hukumu ya Uislamu, kwa sababu afanye uadilifu. Jambo la pili, ili tumtie katika makosa lazima tujue kwamba kuna changamoto gani anayoipitia kule kwa wale wake wengine, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake Ummu Salama, yeye aliamua kuitoa zamu yake kwa mama Aisha. Ummu Salama umri ulikuwa umekwenda kidogo, Na mtume alikuwa mtume ndo mtume kama mnavyojua. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa mtu mzima, ile mikiki mikiki ikawa haiwezi, akaamua zamu yangu mimi nampa Mama Aisha. Mama Aisha alikuwa ni binti mdogo mdogo, kwa hiyo mikiki mikiki ya mtume akawa anaiweza. Kwa hiyo ile zamu ya Umu Salama akawa mtume analala kwa Mama Aisha. Kwa hiyo tena ikawa kakubali mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujue, pengine wale wake wengine pia nao wamekubali hilo, hawakukubali. Maana yake hapa lazima huyu mume atueleze kwa nini anakimbia kule, pengine kuna shida au kuna matatizo. Na kama kuna matatizo yepi hayasoviki ya matatizo? Kama wanaweza kuyasolve, manake lazima wayasolve ili wale waweze kupata haki zao. Lakini kitendo cha kuamua kukaa sehemu moja miezi 6 bila wale wake wengine kupata haki zao, katika Uislamu hiyo ni dhulma na anapata dhambi yule mwanamume. Kwa hiyo sharti aambiwe awatekelezee haja zao wale wengine za kimsingi, kwa sababu mwanamke hata kwao alikuwa anakula na alikuwa anavaa. Kwa hiyo kuna haki zao. Ukiweka mazingira hayo unamtengenezea mazingira ya kuchepuka. Kwa hiyo dhima itakuwa kwako. Kwa hiyo lazima tumuulize kipi kinachomfanya aendi kule. Ikiwa tu kanogewa na huku na wanawake wa Kizaramo kama unavyojua dada zangu, ndio maana nikauliza mwanzo Mmakonde, wake wanaume nao wakati mwingine wana ulevi. Mtu anaenda kaenda sehemu kajikuta kalowea huko, kurudi huku tena hataki. Kwa hiyo tumuulize, ikiwa anafanya tu kwa dhulma anapata dhambi, natakiwa wape haki zao. Lakini ikiwa kuna sababu za msingi tujue ni zipi, ili watu waweze kusolve ile problem, aweze kuwapa wale wanawake haki zao. Kama hawawezi, awape talaka wakaolewa na watu wengine, kulikoni kuwaning'iniza mfano wa popo. Wallahu wa rasulu a'lam.
Kabla ya kufunga, niwashukuru kwanza watu wa Online TV, wanafanya kazi kubwa sana. Hii simu nimeshika hivi sasa, kuna ndugu yetu mmoja yupo nje ya nchi, mwanafunzi wa Neematul Ridha, Bwana Shabani Bashari, anasema yupo live. Nchi gani yeye ndo anajua, anatufuatilia live. Kwa inshallah tunaposema kwamba tupo online, basi kila mtu atambue jambo hilo. Kwamba Allah akubariki sana shekhe wetu, lakini pia Darsa TV tunakushukuru sana, Jua Kali TV, Jua la Elimu TV tunakushukuru sana, ndugu yetu Bwana Musa tunakushukuru sana, mtu wetu wa kamera ambaye baada ya tukio hili tunakushukuru sana. Leo tunaendelea na utaratibu wetu wa kawaida kwa makundi yetu yale. Mudiri Sheikh Yahya Maarifa Vumbi huwa na kawaida kutoa sadaka yoyote, lakini leo tumeonelea ndugu zetu tuwapatie tende, sio wote, makundi maalum. Kuna watu wamekuja hapa mapema, na kila siku tunawaambia jamani, jambo letu tufike mapema, lakini watu kutoka mbali wanawahi, watu wa karibu wanachelewa. Kwa hiyo basi nimeombe kiongozi wa kundi la Pugu, makundi yote mawili watapata tende, waje hapa kwa shekhe, kwa niaba ya Shekhe Vumbi. Shekhe Shabani, naomba usimame utoe zawadi hii na khalifa wetu Shekhe kama mwalimu kiongozi. Kwa hiyo katibu, wasilisha. Hawa ndugu zetu boksi moja hili, anakabidhi boksi hili. Ngoja ni shekhe wetu Shekhe Vumbi anafanya kazi ya kidawa. Kwa insha Allah, Allah ambariki sana na Allah ampe umri mrefu. Pia kundi la pili hilo hilo la Pugu wanapata nao boksi la tende hili. Kundi la tatu kuna mama zetu kutoka kwa Mnyamani kule, kila muhadhara tupo nao. Kwa hiyo tunaomba mwakilishi wao mmoja kwa Sheikh Ali kule apande juu huku aje kuchukua boksi la tende hilo. Yote tumuombee dua Sheikh wetu Sheikh Vumbi Na Sheikh Shabani tunakuomba kabla hujafunga lazima tumuombee dua Sheikh wetu Sheikh Vumbi.
Kwamba anafanya juhudi kubwa sana za dini, lakini tambua kwamba jambo hili linasimamiwa na Umoja wa Kina Mama Neematul Ridha. Hii mihadhara hii wao ndio waasisi wa jambo hili. Kwa hiyo pia Mungu naye awajalie khair na baraka. Mama yetu sogea hapa, unachukua kwa niaba ya wanafunzi wenzako. Sheikh mkabidhi huyo. Mtu wa kamera, ni picha muhimu sana. Sheikh Abubakar, naomba kwenye picha hizi ni muhimu sana, angalia kamera. Box la tatu la nne ni hapa kina mama madrasa Neematul Ridha, mwenyekiti mama yetu Mama Geruka, sogea huku bwana. Huyu ndo mwenyekiti wa madrasa hii. Alikuwa mwanasiasa, lakini hivi sasa nguvu zake amezitia kwenye dini. Kwa Sheikh, naomba mkabidhi hadia hiyo kwa niaba ya kina mama Neematul Ridha. Takbir, takbir. Na boksi la mwisho linakuja kwa kamati ya vijana ambao pia ni waratibu. Sheikh Shabani ananifahamu mimi mbele, lakini nyuma nina timu yangu ikiongozwa na katibu huyo na mwalimu kiongozi Khalifa Kama. Kwa hiyo wao kwa niaba wenzake, katibu anapokea boksi hilo, naomba mkabidhi. Mwisho kabisa tuomba Sheikh ukae sasa, tunapata zile picha zetu za kumbukumbu zile ambazo wiki iliyopita tulizipata. Sheikh Vumbi hayupo, lakini yupo. Kwa hiyo.